Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana. Tumeangalia fashion na tumeona hatima yake na leo umefikia ukingoni, ni mwisho wake. Tupo na mwanamitindo ambaye amefanya vizuri kwa mitindo yake, nani yake, staili zake, mwendo wake pia wa haraka, na pia tunaona pia mitindo yake ambayo amedesign watu na imewavutia watu wengi sana, na hatima yake amechukua hii tuzo. Habari yako dadangu?
Nzuri.
Naona kama kinyonge hivi.
Hapana. Nina furaha.
Furaha imepitiliza.
Ndio.
Naona baada ya kupata hii tuzo ukawakumbatia rafiki zako, watu wako wa karibu, lakini balaki kama nimekuona hivi unatoka machozi kwa mbali.
Unajua kwa nini? Yani kwanza nimshukuru sana Mungu kwa sababu bila yeye mimi singeweza kupata hii.
Okay.
Pili kwamba nimeweza kufanya kujumuika kwenye majukwaa matatu kwa mwezi mmoja na nikafanikiwa kupata tuzo tatu kwa mwezi mmoja.
Okay, wow, surprise.
Ndio maana nilikuwa nalia.
Okay. Sawa, jina lako moja kwa moja, jina lako mtu nani?
Jina langu naitwa Zulfa Yazidi Suleiman.
Zulfa, tuzo leo umeipata na umesema tuzo tatu kwa wakati mmoja. Kila siku unapiga kazi, hamna kupumzika. Nini siri ya mafanikio yako Zulfa?
Siri ya mafanikio yangu kwanza, nimekuja kujifunza kitu kimoja kwenye industry ya modeling. Cha kwanza kuwa na nidhamu.
Ndio.
Nidhamu inakubeba, inakupeleka sehemu yoyote. Kujituma, hard work ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wanaoandaa matamasha na watazamaji wanaokuja kutuona wanaangalia uchapakazi wa mtu na nidhamu ya mtu pia. Kwa mimi naona kama vile nidhamu na hard work imenipa hizi zote na imenipa hii tuzo ya Runway Bay Fashion Week 2024.
Sawa, mafanikio yako moja kwa moja, wazazi wako sasa wanakutazama. Je, wazazi wako wamebless kupitia kazi ya wanamitindo?
100%. Namshukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu wamekuwa ni support kwangu sana.
Ndio.
The first time ninaanza mwanamitindo mimi, maana ni new face kwenye industry.
Ndio.
Nilianza nikiwa Miss Kagera, nikawa ni Miss Kyerwa 2021 na mpaka sasa sijavua taji, yes.
Ndio, okay.
Sasa hivi nilikuja kuingia kwenye modeling mwezi wa tatu, nimejiunga na agency inaitwa Black Fox Models Africa.
Ndio.
Ipo Dar es Salaam, ni mother agency hapa Tanzania. Kwa hiyo sina muda mwingi kwenye industry, niko na miezi 6. Kwa hiyo kipindi naingia kwenye agency namwambia mama, nataka kutafuta agency. Mama, okay, haina shida, tafuta. Kwa hiyo wazazi wangu wamenibariki asilimia kubwa sana, wanaendelea kunipa moyo, wananiambia sali, muombe Mungu, jitahidi kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo yani wazazi ndio kitu ambacho sijui nisemeje. Yani wazazi nawapenda sana.
Okay.
Yani sijui nisemeje.
Ndio. Sawa, background yako huko nyuma, mafanikio yako ya skuli, skuli umeishia darasa la ngapi na
Na kwenye kusoma siwezi kusema sijasoma mpaka chuo.
Ndio.
Yeah, mimi nimeishia form 3 tu, sijafika hata mbali.
Ndio.
Oh, sijasoma sana, yani sijasoma sana. But ndoto zangu zilikuwa ni kuwa modo mkubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Na naona ndoto zinakuja. Kadri siku zinavyokwenda ndoto zinatimia.
Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram natumia Modozuu. Natumia tu mtandao mmoja, situmii TikTok wala sijui nini, natumia Instagram tu. Yeah, na WhatsApp.
Kwa nini Insta? Na badala yake kuna mitandao mingi ambayo umehitaji hapa.
Kwa sababu ninaona Instagram ndo mtandao mkubwa sana, alafu naupenda sana. Kwa hiyo that's why nimeamua kutumia mtandao mmoja.
Sawa, neno la mwisho la shukrani kuambia wapenzi watazamaji wanaokutazama na kukufuatilia zote.
Napenda sana kuwashukuru kwa sapoti zenu, kwa sababu nyinyi mmekuwa washabiki zangu wakubwa. Niwashukuru tu sana na ninawapenda sana. Najua mnanipenda na nawapenda penda sana. Asanteni.
Asante Zulfa.
Asante sana.
Sawa, tulikuwa na Zulfa na tumeongea na kuhusiana na fashion yake na historia yake, ametupa background yake kwa ufupi tu. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Adam Ali. Asante sana, shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.